Kweli?
Kisa hujanielewa. Si maanishi kwamba tukio la wao kukamatwa na kama kuna mtu aliyepigwa sisemi kwamba ni jambo la kushukuru. Lakini kwenye lengo la siasa, kwenye level ya siasa, matukio ndio yanakufanya uwe mwanasiasa mzuri na utambulike. Na matukio huwezi kuyatengeneza kwa kuamka asubuhi na kupita barabarani kusema nawasalimia asubuhi jamani, likawa ni tukio. Mwanasiasa ambaye amejitanabaisha kwamba ni mpambania haki, ambaye anaamini kuna mambo ambayo yanaminywa na yeye anapambana kuyarejesha, ili yaonekane, lazima aonekane anayeyapinga ni nani ama anayeyazuia asiyapate ni nani. Kwa hiyo Chadema wamefanikiwa kuonyesha kwamba tunatamani kufanya kongamano la vijana, tunatamani kuzungumza na vijana labda nchi nzima, tunatamani kuwakusanya vijana, lakini kuna baadhi ya watu wanapinga. Na ndio hoja yao ya msingi kwamba tumezuiwa kufanya kongamano kuwaambia vijana ukweli. Ukweli ambao ukiuliza ni upi hawausemi, lakini wanaamini hilo. Ndio maana nimesema inawezekana kwenye vinywa vya watu, vya viongozi wao wasiweke wazi kwamba, na sio vyema kuizungumza kwamba tumefurahi, lakini naamini kwenye siasa za kawaida tu limewasaidia.
Imekuwa mbaya kijamii, kiubinadamu, lakini
Kisiasa, yani ukienda kisiasa na lengo la mwanasiasa unagundua kwamba tuna siku tatu hapa, siku ya tatu leo tunazungumza jambo moja. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii tunazungumza jambo moja. Ukienda kwenye mikutano ya Chadema kila siku wanafanya, jana wamefanya mkutano, wanafanya mwingine leo, wanazungumza
Kwa unachotaka kusema ni kwamba wanasubiri, hakuna ajenda ya moja kwa moja
ya moja kwa moja ya ajenda wanazo, kwa sababu hata mkutano waliokuwa wanaenda kufanya kongamano la vijana wanakuwa walikuwa na ajenda zao.
kwa nchi.
Na mimi nimekuwa nikifuatilia hata Mwaipaja ambaye yeye ndo alikuwa akihamasisha kongamano la vijana sana, amekuwa akifanya mikutano mingi mikoa mingi wanafanya, lakini ajenda zile kubwa za kitaifa ambazo sasa zinawarudisha mjini kwenye hoja za msingi. Tumezoea Chadema ya kipindi kile ya M4C, tumezoea ya kipindi kile ambapo wakinyanyuka akienda kufanya ziara nchi nzima inafuatilia, lakini kwa sasa ilikuwa hiyo imepungua.
Ziara kweli kweli.
Lakini kwa hii ambayo imetokea juzi, manake wakiamua kuichukua kama hoja kwamba tunazuiwa kukutanisha vijana, wana uwezo wa kuzunguka nchi nzima kulizungumza hilo. Kwa maana yake wamepata hoja mpya ya kwenda kwa Watanzania kwamba jamani, tumetaka kufanya hiki tumezuiwa. Kwa maana yake hiyo moja kwa moja nataka kuuliza
Nataka nikuulize kitu kwenye hicho lakini okay. Na unadhani Watanzania wenyewe kwenye shida ndio hiki wanachokihitaji?
Watanzania hawahitaji siasa za aina hiyo, lakini siasa zinahitaji siasa za aina hiyo. Sijui utanielewa, lakini itabidi unielewe. Watanzania au unaozungumza wewe huenda wasione kama ni kitu ambacho kina msingi, kwa sababu hakileti matokeo ya moja kwa moja kwenye maisha yao, hakina majibu ya shida za moja kwa moja.
Hakina majibu ya shida zao.
Lakini kwenye siasa, kwa mwanasiasa yeyote, hiyo ndio ambacho anakitaka yeye. Yaani kwamba mwanasiasa anatamani akikaa sehemu amuone mpinzani wake sehemu anateseka kwa sababu ya yeye kufanya kitu fulani.
Thank you. Tukizitazama siasa sasa za upinzani kwa ujumla wake. Sawa, mchambuzi wangu leo.
Ndio.
Siasa zinafanyika kwenye kipindi hiki, tuwatoe Chama cha Mapinduzi kwa sababu yako mengi, utasema wanalindwa na dola iko kwao, serikali iko kwao, bla bla, vitu kama hivyo. Chama cha ACT Wazalendo, tukigrade vyama vikubwa vya upinzani nchini Tanzania huwezi kukiacha. Ukifanya ulinganifu wa siasa wanazozifanya ACT Wazalendo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, unafikiri zipi zinaleta ushawishi zaidi kwa wananchi wapiga kura kuelekea uchaguzi serikali za mitaa?
Kwa bahati mbaya sana wapiga kura wamegawanyika. Wapo wapiga kura ambao wanaamini moja kwa moja kwenye kuyazungumza maswala. Na ACT wamekuwa wamejiweka kwenye level ya kuzungumza maswala. Yaani ACT leo hii anaweza wakaamka hapa wakaenda Mtwara kuzungumzia ishu ya bei ya korosho tu. Wakakaa nayo hata wiki mbili na wakapata watu ambao wanasupport hicho kwa sababu kinaingia moja kwa moja kwenye maisha yao ya kawaida. Lakini wapo wapiga kura ambao wao wanafuata matukio.
Matukio.
Wapo wapiga kura ambao wenyewe wanataka ile sympathy, yani ule huruma ya kuona kuna mtu anateswa na mtu fulani, ngoja nikae naye. Na hao ndio wako wengi, kwa bahati mbaya sana, hao ndio wako wengi.
Okay.
Kwamba matukio yanamfanya mpiga kura asema, kumbe huyu alitaka kufanya mkutano kazuiwa, kwa hiyo huyu ampendi huyu, basi mimi nakaa na huyu asiyependwa. Wapo na ndio wengi. Sasa wale wa masuala wamekuwa sio wengi, lakini naamini kama tukipata vyama vitatu vinne vitano vya upinzani ambavyo vinasimamia direct masuala yanayohusu Tanzania, tungekuwa tuna hatua kubwa zaidi Kuliko siasa za matukio kama hizi ambazo tukio linakwenda ndani ya wiki mbili tunasahau na mwanasiasa anarudi kwenye level yake ile ile